Jambo la mwisho ni jambo la uchaguzi. Tukumbuke tujiandikishe, lakini tujipange sisi wenyewe kugombea, si ndio jamani? Kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu, tuongeze nguvu ya mwanamke 50. Sio lazima mpaka tuwe tunaonewa huruma sijui nini. Sisi tupambane kwa sababu uwezo tunao. Tupambaneni, tuende tukapate viti kule, kama ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, nafasi za ubunge na nafasi mbalimbali ambazo zitakuja kupatikana huko mbele. Basi tujitokeze kwa wingi ili tuweze kugombea. Lakini kubwa kabisa, tunaye mwanamama namba 1 Tanzania. Nani huyo? Samia Suluhu Hassan. Ni huyu huyu tuliye naye. Unajua ulicho nacho ndio unacho, si ndio? Yaani ulicho nacho mkononi ndio unacho. Tusiseme eti itakujaga miaka mingine, hiyo haipo. Huyu ndiye wa kwetu, tunatakiwa kufa naye 25. Uongo uongo? Nani atakufa na Mama Samia apunge mkono? Kwa hiyo tumuunge mkono kwa vitendo, kwa kuhakikisha tunasimama vizuri kwenye nafasi zetu kama wanawake kwenye ndoa zetu, kwa sababu tukianza tena kuonyesha ujeuri ujeuri kwenye ndoa, ndio hatutapata nafasi hata ya kuachiwa. Sasa twende sisi ile nafasi ya wale wa baba tuwaachie, ile ni ya kwao, ile ya juu tunawaachia wa baba ni ya kwao, lakini na sisi kutoka kwa baba sisi ndio namba 2. Kwa hiyo tuendelee kupambana kuonyesha nidhamu kwenye ndoa. Hata kama ukipata fedha nyingi kuliko mwanaume wako, pambana tu kumheshimu, kwa sababu ndiye kichwa, sio mwingine, si ndio jamani? Nani anaamini mwanaume ndio kichwa? Kuna wengine huwa hawaamini wanaume ndio kichwa. Hata ukipata hela ukapata mabilioni na mabilioni, mwanaume ndio kichwa. Kwa hiyo hatuwezi kufikia mapambano haya ya 50-50 sisi kuondoa nini? Heshima na nidhamu kwa wanaume. Mwanaume atashiriki kwetu sisi kutuachia, kutusapoti, kufanya kila kitu, ili sisi tukiwa pale tusiwe kujifanya tena vichwa. Tukijifanya vichwa utapondwa tu, afu utakuwa chini, ndio hatuwezi kunyanyuka tena. Kwa hiyo kuweka mambo mazuri, tuhakikishe ile nafasi ya wale ya jamaa inabakia juu, inafuatia ya kwetu, na mapambano yaendelee. Mwisho kabisa ni washukuru sana wadau wetu ambao wamekuwa pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba jukwaa letu hili linazinduliwa leo. Tuna mdau anaitwa Hipso, tunamshukuru sana. Tuna mdau anaitwa Wakina, tunamshukuru. Tunawashukuru sana wadau wa Women Development Foundation WODEFA kwa kutoa hizi bima za afya na hamasa kubwa ambayo tumeipata. Kwetu sisi kama mkoa, kadiri wenzetu waliokuwa wamechanga na sisi tunachanga kwa watu 20. Tutasapoti watu 20 kuhakikisha kwamba mambo yamekaa sawa sawa. Sisi kiongozi wetu wa kanda, sisi tunataka mambo yatokee. Tumechoka na story, tumechoka na mambo mengine, tunataka vitu vitokee. Tukianza kuwahesabu wanawake matajiri, tunawahesabu kwa majina na kwa namba, tunawaona kwamba huyu ametoka, huyu ametoka, huyu ametoka. Kwa hiyo tunataka tuwasapoti kina mama waweze kumiliki uchumi, kushika fedha. La mwisho kabisa, jamani, wanawake kwa namna yoyote, katika vitu vyote ambavyo tunavifanya, lazima tuhakikishe tunawekeza kwetu sisi wenyewe. Wanawake tuna majukumu mengi, tuna majukumu sijui ya mume, sijui watoto, sijui kazi, sijui biashara, sijui nini. Mara nyingi sana tunajisahau sisi, yani unajisahau wewe mwenyewe, unajisahau. Hata kujinunulia kasimu kazuri na wewe unajisahau. Kila siku kila ukiipata unaiwazia tu kwa hivi hivi. Hata kusuka nywele nzuri upendeze unajisahau. Hata kuvaa nguo nzuri upendeze unajisahau. Unajiachia. Usijiachie. Yaani wewe uko wewe tu, hakuna mwingine. Jamani, tunaelewana? Wewe uko wewe tu, hakuna mwingine. Kwa hiyo priority namba 1 inatakiwa kuwa wewe. Wanasema wazungu wanasema charity begins at home. Charity begins kwako wewe. Vaa, pendeza, Mpemba Sekondari, hongereni, nawapenda bure. Hongereni sana na nitakuja kuwatembelea Mpemba. Yaani itabidi nije tu pale shuleni nije kuwaona. Hongereni, tunawashukuru sana kwa burudani na kila mmoja tunamshukuru sana, tunawashukuru sana. Kabla sijatoka hapa naomba niite wakurugenzi kwa ajili ya commitment ya 10%. Tuanze mkurugenzi wa Tunduma, hela ipo? Hatutaki milioni 2, milioni 1 hatutaki. Karibu. Na wenyewe. Mikopo anatoa mkurugenzi, sio mimi. Kazi yangu ni kumsqueeze yeye atoe hiyo mikopo. Sasa ameshasema anayo. Haya, mkurugenzi wa Ileje, njoo jitambulishe, ongea kidogo na utuambie na wewe commitment yako.